Mambo vipi Mwanakwewe TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya mambo ambayo yamemake headline nchini Tanzania ni swala la Diamond Platnumz, nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava. Yes, ukisema Diamond Platnumz basi unajua kabisa anawakilisha bendera ya mziki wa Bongo Flava kimataifa. So Diamond Platnumz ameamua kuweka wazi uvumi uliokuwa unavuma wa Mbosso kuondoka pale WCB. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka kwamba Mbosso bado yupo pale sana Wasafi. Lakini nataka nikusomee kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kuandika kupitia Insta story yake pale Instagram. Diamond Platnumz alianza kuandika hivi: tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba mashabiki wa WCB lazima wapuuze maneno yote ambayo yamekuwa yakizagaa katika mitandao ya kijamii kwamba Mbosso anaondoka pale Usafini au pale Wasafi. Watu wengi sana walikuwa na mashaka kuhusu mustakabali wa Mbosso kuweza kubakia pale Wasafi, lakini Baba Levo aliweza kusema hivyo, na Baba Levo akaenda kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo na kusema hakuandika kuwa Mbosso anaondoka pale WCB, isipokuwa ni AI ambayo imeweza kuandika chapisho hilo. So Baba Levo aitupia lawama AI. Lakini wataalamu wa mambo wanasema huenda kulikuwa na tofauti kati ya Diamond Platnumz au uongozi wa WCB pamoja na Mbosso. Ndio maana Mbosso alionekana kama hayupo tayari kuwepo au kusalia pale Wasafi. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii. Tafadhali shusha comment yako katika sehemu ya comment section, nijue mtazamo wako kuhusiana na hili ambalo Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz ameweza kuliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amefanya mazungumzo na Mbosso na sasa kila kitu kipo vizuri kabisa na wapo tayari kufanya kazi kwa pamoja chini ya record label ya WCB.